Yes, mambo vipi? Jina langu ni Fani Franco na hii ni 7 Media. Leo 7 Media tumefika BASATA. Tuko hapa BASATA ili kuweza kujua mawili matatu kutoka kwa viongozi wetu wa sanaa na burudani. Heshima yako mzee wangu.
Mzuri sana.
Ndio unaweza kutuambia jina lako na nafasi yako BASATA?
Mimi jina langu ni Abel Ndaga, ni afisa sanaa mwandamizi Baraza la Sanaa Taifa BASATA.
Ndio. Tungeweza kujua kwamba sasa hivi mnaionaje sanaa yetu mpaka tulipofikia, mwenendo?
Okay. Sisi kama Baraza la Sanaa Taifa BASATA tunaona sanaa inakuwa sana. Yaani ni tofauti na huko awali miaka 20 au 30 iliyopita. Sasa hivi tunaona kumekuwa na maendeleo makubwa sana ya sanaa, na hiyo imetokana na ukuaji wa sayansi na teknolojia. Kwamba kutokana na ukuaji wa sayansi na teknolojia vile vile imesababisha sanaa iweze kukua kwa kiwango kikubwa sana tofauti na hapo awali. Lakini vile vile unakuta zamani mtu alikuwa akifanya shughuli za sanaa ilikuwa kama vile anaburudisha zaidi. Lakini sasa hivi tumetoka huko kwenye kuburudisha. Tunasema sisi kama Baraza la Sanaa Taifa tunasema sanaa ni ajira, kwamba vijana wengi wameweza kupata ajira kupitia sanaa. Lakini sisi hatuangalii ajira kwa huyu msanii tu. Unakuta sasa hivi msanii mmoja anakuwa na meneja, anakuwa na walinzi, anakuwa si na mpiga picha, kunakuwa na msaidizi meneja kwa ajili ya kupandisha taarifa content kwenye mitandao ya kijamii na nini. Kwa hiyo unakuta msanii mmoja anatengeneza ajira nyingi sana nyuma yake. Kwa hiyo unakuta kwamba tunasema sanaa ni ajira.
Ndio.
Lakini tunaenda kwamba sasa sanaa ni biashara. Kwamba huyu mtu anapofanya kazi za sanaa anafanya biashara na wanafanya biashara nzuri sana ya sanaa. Lakini mwisho tunasema kwamba sanaa ni uchumi. Kwa nini ni uchumi? Kwamba anapata kipato huyu msanii pamoja na hao niliowataja, lakini vile vile serikali na yenyewe inapata mapato kwa kodi ambazo zinalipwa na hawa wasanii.
Wasanii, yeah.
Yeah.
Umezungumzia kuhusiana na msanii kuwa na management na ajira kwa watu wengine.
Ndio.
BASATA mnahusika kwa namna yoyote katika swala la msanii na management yake?
Sisi tunahusika kwa sababu tunasema hao wanaomsaidia wenyewe ni wadau wa sanaa. Kwa kwanza ni lazima watambuliwe na Baraza la Sanaa Taifa kwa kusajiliwa. Hata ninapozungumza kusajiliwa sio huyo tu, pamoja na wadau wengine. Na labda nikueleze swala la usajili sasa ni swala ambalo ni takwa la kisheria. Kwamba ukisoma sheria yetu ile ya marekebisho mwaka 2019, ukienda kanuni ya 4, kanuni A, kanuni ndogo ya kwanza, kifungu kidogo cha kwanza kinazungumzia kila anayejishughulisha na swala la sanaa kwanza asajiliwe. Lakini ukienda kanuni ya 4A ndogo ya pili, ile kifungu cha pili kinazungumzia kosa sasa kwa wale ambao wanafanya shughuli za sanaa bila kusajiliwa. Kwamba kanuni inasema mtu yote anafanya shughuli za sanaa bila kusajiliwa atakuwa ametenda kosa, hivyo atapigwa faini isiyopungua shilingi milioni 1, lakini na adhabu zingine ambazo zitatafsiriwa kwenye kanuni. Sasa unakuta mfano msanii binafsi au meneja anatakiwa kusajiliwa kwa shilingi 40,000, ukapigwa faini ya milioni 1 itakuwa haileti maana. Ndio maana sasa tunatoa wito sasa kwa wasanii na wadau wa sanaa kwamba ni lazima wajisajili ili waweze kuwa rasmi.
Je, kati msanii anapoingia mkataba na management ili awe signed na management fulani, anawahusisha BASATA kwamba bwana, mimi msanii fulani nina sign mkataba na management hii kwa makubaliano haya, wanawahusisha BASATA kwa namna hiyo?
Unajua, tunapozungumzia swala la mkataba ni swala la siri baina ya watu wawili. Sasa unakuta wengi wa wasanii wanasaini tu mikataba. Sasa unakuta wakati mwingine wanaenda kwa wanasheria huko mtaani. Inawezekana wanasheria hawana uweledi kwenye maeneo ya sanaa na burudani, au wakati mwingine anakawa na uweledi lakini kwa sababu ni biashara na yeye anataka, akimwambia bwana mkataba huu hautafaa chochote, anajua sitapata chochote. Yeye anamwambia mkataba ni mzuri, ingia na usaini. Lakini akija BASATA hapa huwa tunawashauri, na kuna wasanii huwa wanaleta mikataba yao kubwa. Nakumbuka kuna wasanii kama wawili watatu walishawahi kuleta mkataba. Sasa huo mkataba huo msanii alipolewa, alipopewa na yule mtu alikuwa anataka ammanage. Lakini baada sisi kuleta na wanasheria kuupitia, wakaona kabisa huu mkataba ni kama vile unamkandamiza huyu msanii. Kulikuwa na sehemu ya kipengee cha mkataba kilikuwa kinazungumzia kwamba huyu msanii atakapokuwa na show, maana yake anatakiwa mnunulie mavazi meneja pamoja na wasaidizi wake. Sasa unaanza kujiuliza, huyu aliyekuja ni meneja au ni msanii? Na unakuta mwisho wa siku mapato yanayopatikana, huyu ambaye anasema meneja anachukua 60% na msanii anachukua 40%. Kwa namna tulivyopitia na tulivyoona kwamba wajibu wa msanii ulikuwa ni mkubwa sana kuliko wa meneja, tulimshauri, na mwisho wa siku yule msanii baada ya kuelewa akasema siwezi kusaini mkataba kama huu kwa sababu naona utanikandamiza. Labda tu sasa nitoe wito kwa wasanii na wadau wa sanaa.
Kabla hawajaingia kusainishana hiyo mikataba, ni vizuri sasa wakaja Baraza la Sanaa Taifa BASATA ili tuiveti na wapewe ushauri sasa wa kisheria kuona uzuri na ubaya wa hiyo mikataba. Itaondoa sana haya malalamiko ambayo sasa tunasikia kwamba leo msanii X aliingia mkataba, anataka kutoka, anaambiwa fanya hivi. Itatusaidia kwa namna kubwa sana.
Sawa, ikitokea msanii amesaini mkataba na management bila kuhusisha Baraza la Sanaa wala kufanya mawasiliano yoyote, amefanya kazi zake kwa kipindi fulani na zimeenda vizuri, baadaye sasa anataka kutoka kujitegemea, akalazimika labda kulipa kiasi fulani cha fedha ambayo yeye akaona labda ni kiasi kikubwa, au akiona kwamba labda hajawahi kuingiza fedha hizo wakati yupo kwenye management hiyo, kwa hiyo ikazua labda mgogoro au sintofahamu. BASATA wanaingilia kati mgogoro huo?
Sasa kama itatokea hivyo, maana yake huyu msanii ambaye anaona kabisa kwamba niliingia na watu fulani mkataba na sasa anataka atoke, anaambiwa anatakiwa alipe shilingi labda kiasi fulani cha fedha, na yeye anaona hiki kiasi sina. Sasa anachotakiwa kukifanya ni kuwasilisha maombi rasmi Baraza la Sanaa Taifa kwa maandishi, sio tu kwa mdomo. Ataandika anachokilalamika na anaomba nini BASATA imsaidie. Na wengi wameleta na hiyo migogoro ambayo sio mmoja sio miwili. Wengi walileta hayo malalamiko, walituandikia, baadaye tukazita hizo pande mbili. Sisi hapa tuna kamati inaitwa kamati ya sheria, maadili na usuluhishi.
Ndio.
Sasa unaposuluhisha, maana yake there is a win-win situation.
Yeah.
Kwa hiyo huwa tunakaa na hao wahusika pande zote mbili, tunawasikiliza, baadaye tunawasuluhisha, kwa sababu tunaamini bado wanategemeana. Kwamba leo mimi nikiwa msanii nimetofautiana na management X, bado kesho na huyu management X naitegemea. Kwa hiyo huwa tunawasuluhisha, na mingi ya hiyo migogoro kwa kweli tumeweza kufanikiwa, na ndio maana unakuta mambo yanaenda vizuri.
Okay, sawa. Tungependa kujua uandaaji wa tuzo BASATA, tuzo ambazo huwa zinaandaliwa, huwa mnatumia vigezo gani kuchekecha msanii fulani awe kwenye category gani? Yaani inakuwaje mchakato wa kuandaa tuzo?
Labda niseme kitu kimoja, sisi tuzo ambazo tunaziandaa mpaka sasa ni zile tuzo za muziki Tanzania, Tanzania Music Awards maarufu hizo.
Ndio. Yes.
Sasa labda nitoe kitu kimoja, zile tuzo sio tuzo za umaarufu wa msanii, zile ni tuzo za ubora wa kazi ya sanaa, hasa kwenye muziki. Ndio maana utakuta anasema wimbo bora wa mwaka.
Yeah.
Kwa hiyo tunaangalia kwenye ubora wa hiyo kazi. Sasa kuna vigezo ambavyo vipo, na unakuta sasa hivi mfumo wa ushiriki ni kwamba msanii mwenyewe anajinominate kwenye hiyo category.
Okay.
Kwamba atajinominate kwamba mimi nataka nishiriki kwenye category A, sio hapo wimbo wangu ambao nahisi kwa mwaka uliopita ulikuwa ni wimbo fulani, huu naamini ndio bora kuliko nyimbo. Sababu unakuta msanii ametoa labda nyimbo 20 au 30.
Ndio.
Lakini kuna wimbo mmoja au mbili anasema hizi ndio bora zaidi kuliko nyingine. Kwa hiyo unakuta zile sasa ndo ataziingiza kwenye hizo category. Baada ya kuingia kwenye category kuna taratibu zitakwenda pale, kuna academy, kuna majaji watapita na nini. Mwisho wa siku sasa ndio anapatikana huyo ambaye anaonekana amefaa kwenye hiyo category.
Okay, umesema kwamba kwenye category msanii huwa anajinominate.
Yeah.
Msanii kama Mr. Blue hajawahi kupewa tuzo au kupokea tuzo yoyote, zaidi zaidi ni mashabiki waliandaa tuzo kwa ajili yake. Kwa maana hiyo yeye hakuwahi kujinominate.
Yeah, ni kweli, yaani ukiona hajawahi kupata, maana yake huyo mtu hajawahi kujinominate. Sasa sisi kama baraza hatuwezi kumlazimisha kwamba lazima uingie, kwa sababu ile jambo la ushiriki kwenye hizi tuzo ni la hiari. Unaona hapo?
Ndio.
Ingawa huko miaka ya nyuma unakumbuka kwa nini tulikuja huko. Ukiangalia miaka ya nyuma kabla hizi tuzo kusimama, ilikuwa watu wanapendekeza msanii X aingie kwenye kategori fulani.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta baadaye huyo msanii anajitokeza hadharani baada ya kuwa nominated kama kwenye kategori fulani, anasema mimi sikujichagua, sitaki jina langu liwepo. Kwa hiyo ili kuondoa hizo sasa, tukasema hebu tuje na utaratibu wa yeye mwenyewe kujipendekeza kwenye kipengele fulani kwenye tuzo husika.
Okay. Kwa hiyo kwa sababu nimezungumzia Mr. Blue kwa sababu ni moja kati ya wasanii wakongwe na ambao wamefanya vizuri sana kwenye game ya muziki.
Yeah.
Haijafikiriwa labda kupewa tuzo yoyote ile labda ya heshima, kuandaliwa yani special?
Sasa nafikiri ni kweli kuna hizo tuzo za heshima. Sasa kuna tuzo za heshima huo kila mwaka zinatoka kwa watu fulani.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana ishara ya usiku ikifika atapata hiyo tuzo ya heshima kwa kuangalia mchango wake na jinsi alivyoanza mpaka alipofikia, tunaamini iko siku atapata hiyo tuzo ya heshima.
Ndio. Ndio.
Lakini hizi tuzo zingine hizi ni lazima sasa huyu msanii mwenyewe ajipendekeze kwenye kipengele fulani ili sasa baadaye awe nominated. Akiwa nominated basi aombe kura. Na unakuta kuna changamoto nyingine sasa.
Kwa kuwa mimi ni msanii mkubwa, nimeshakuwa nominated pale, haanzi kuomba kula kwa wadau.
Ndio. Yeah. Okay.
Umeona hapo, kwa mashabiki zake. Sasa usipoomba kula, unageuza kujikuta zile kula za mashabiki zikawa ni ndogo.
Chache.
Sasa wakija kuongeza na hizi kula za majaji ambao ni wataalamu, wanaangalia utaalamu zaidi, unajikuta umeanguka. Matokeo utasema oh, wamependelea. Sio kupendelea. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wasanii na wadau ambao wanateuliwa kwenye tuzo mbalimbali, watumie fursa baada ya kuwa kuteuliwa kushiriki kwenye hivyo vipengele, waombe kula kwa mashabiki zao ili waweze kushinda kwenye hivyo vipengele.